Wapi mkuu wa mkoa? Lazima nipeane heshima kwanza. Amebanduka? Ashaenda? Ha? Na wapi mheshimiwa wote yuko hapa? Ha? Yuko wapi? Yuko wapi? Yo? Mavunde! Wapi makofi Mavunde tafadhali? Is a gentleman, mtu mzuri sana. Kwani hamwamini mtu mzuri? Hamwamini? Unaweza kuwa na 50,000 nionyeshe wewe ni mtu mzuri. Kuonyesha tu wewe ni mtu mzuri. Niliwaambia mtu gentleman, 1 2 3 4 5. As wapi makofi yake tafadhali? Asante sana. Mtu mzuri sana. Sasa unaweza kuwa na ingine? Ya tano ingine. Ni kuonyesha tu wewe ni mtu 3 4 5 5, si ndio? Wapi makofi yake tafadhali? Nakwambia Dodoma mko na waheshimiwa. Ya mwisho kabisa. 1 2 3 4 5. Kuna mheshimiwa mwingine? Yuko wapi yule? Wameisha? Hawa waheshimiwa wote? Naomba tafadhali ushers tuchukue vikapu tulete hapa. Wapi makofi ya mheshimiwa bana? Aya, asante sana. Unajua Kenya saizi Kenya tuko na shida ya uchumi. Mnadhani ni comedy lakini tuko na shida ya uchumi. Ubarikiwe sana, hii itanunulia unga bana. Unajua kule Kenya tumekuwa tukiandamana. Kuna watu wawili wamekuwa wakiandamana Kenya. Kuna Raila Odinga na kuna Eric Omondi. Ila serikali ya Kenya sio watu fair. Raila akienda kuandamana, serikali wanatumana tear gas kama 3,000. Wanapiga na tear gas. Kwanza wanamkubalia Raila anaandamana kuanzia asubuhi hadi jioni. Mimi nikienda kuandamana dakika mbili pap nishashikwa. Very unfair. Raila wanamletea tear gas kama 3,000. Pa pa. Mimi kila wakati nikienda kuandamana tear gas ni moja. Pa. Na wanaizima, atuzime tutampiga nao baadaye. Ampige mheshimiwa makofi tafadhali. Ila wapi makofi ya Dodoma kama the capital city of Tanzania? Beautiful city. Unajua pale nyuma nimeketi pale nimeona picha ya Julius Nyerere. Wapi makofi ya mwanzilishi wa nchi, sivyo? Alafu upande huu nikamwona Suluhu Hassan. Wapi makofi ya rais tafadhali? Ila nika notice kila serikali ukiingia kwa ofisi ama kila nchi ukiingia kwa ofisi ya serikali unapata picha ya rais, si ndio? Nikaona picha ya Samia, kila rais ako na picha yake. Nimeona Samia picha yake amepiga vipi? Amepiga hivi. Official picture in the government office. Ila ya Ruto amepiga hivi. Ila Obama alikuwa anapiga hivi. Ila Kagame amepiga hivi. Museveni amepiga hivi, sikudanganyi. Akienda Uganda uone. Wapi makofi ya Museveni tafadhali? Alafu makofi ya Ben Pol. Wapi makofi ya Ben Pol? Unajua Ben Pol ameimba hapa, alikuwa hapa nyuma akanikumbusha Bongo. Original Bongo. Bongo inajulikana for love, soft, romantic, sentimental. Bongo, unajua zile za kitambo. Mimi nataka kuwa nawe, kuwa na wewe. Unanifanya kuwa nawe. Unakumbuka? Mpenzi wangu nakupenda. Mimi kwa mwingine sito. Unaona? Hebu nipatie ngoma ya nini? Ngoma ya Ben Pol. DJ, wapi makofi ya DJ? Shikilia, shikilia, shikilia. Hii ndio ilikuwa bongo. Ben Pol amefanya nikakuwa emotional. Bongo ni kitu soft. Hebu nipe ngoma. Pole pole. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Hivyo tunafanya bongo. Bongo hivyo tu.
Akaja kijana anaitwa Diamond akaribu Bongo. Akaleta vita. Diamond hata akiingia stage kabla imbe ni kama vita. Hebu anaingia hata ongei. Hebu mpatie ngoma. Mbona Diamond anafanya hivyo? Hebu mnipe Simba, Simba, mnipe hivyo. Endeleeni kunipa Simba. Twende. DJ shikilia, hiyo ni uchawi. Hata karibu nivunjika. Wapi makofi ya Diamond tafadhali. Asante sana bwana. Nashukuru. Ai, we kaka tulia bwana, utaumia. Njoo bro, njoo, njoo. Njoo nishare na wewe, njoo. Njoo bro, njoo nishare na wewe. Pesa nimeangusha wapi? Unajua kuna photographer watatu hapa. Ila huyu jamaa, kuja nishare na wewe kaka, njoo. Unajua leta hii kamera nikwambie kwa nini nakupatia do. Unaona, wewe ndio photographer nimemwamini. Hawa wengine photographer hafai kusimama hivyo bro. Tangu niingie hapa haujainama. Nyinyi wawili mmeshika tu hivi. Huyu jamaa. That's how it's done man. Nimekuwa na ila tulia usivunjike kakangu, sawa? Haina mbio. Pole pole tu. Asante sana bwana, asante sana. Tupige makofi tafadhali. Nafurahi sana kuona wanasiasa hapa mnafanya kazi poa sana Tanzania. Siasa zenyu zina utu, zina heshima, hazina matusi kama za Kenya. Siasa ya Kenya ni matusi tu. Hata Mtanzania, mwanasiasa Mtanzania hata akikutusi huwezi jua amekutusi. Ya? Tuseme nataka kutusi Mheshimiwa Pilipili. Atakuja anafanya na huwezi jua. Asema haya, mimi leo nataka niseme sisi ndugu. Wewe ndugu yangu, mimi ndugu yako. Sisi kitu kimoja, hakuna haja nimtukane Mheshimiwa Pilipili. Niseme kwamba ni mtu hajasoma. Unashamrushia? Mbona nikuje hapa mbele yenu niseme Mheshimiwa Pilipili ni mtu hana ubongo? Ila tunajua ni ukweli. Hapo makofi ya Pilipili tafadhali. Na MC pia, wewe pia uko juu bro, uko juu kama bei ya unga. Unafanya kazi poa sana. Mazee nimefurahi sana. Mara yangu ya pili kuja Dodoma ndio umeni host. A very good thing by the way. Alafu njoo tumpige makofi. Mimi pia nimekuja kukuza talanta. Huyu jamaa alini host last time. Alikuwa nikiwa hapa na saizi. Last time hakuwa na suti lakini saizi ako na suti. Asante sana. Suti, mimi ni Mjaluo, najua suti ya France. Hii ni toka France, hii imetoka Germany, longi ni Britain, kiatu Kariakoo. Iko sawa. Wewe endelea hivyo bro. Endelea hivyo bro. Asante sana. Alafu pia hawa wanasiasa ni kama Wakenya. Unajua wanasiasa Mkenya ukimuita aongee, unajua wanasiasa wa kule Amerika. Hebu ita John Mark Johnson from America. Ukiita mwanasiasa wa nini wa kule wazungu, hebu muite.
Namleta kwenu mwanasiasa mkongwe kabisa kutoka German,
Anakuja moja kwa moja kwa haraka, anasema it's so nice to be here. I love Tanzania. I just want to say God bless you. That's my time. Hamemaliza. Mheshimiwa anaitwa nani? Ha? Anthony Mavunde. Muite Anthony. Ona tabia waheshimiwa wa Afrika.
Tuko tayari kumleta mbunge wetu. Ninamleta kwenu mbunge, naibu waziri wa kilimo, Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Alafu waheshimiwa wa Afrika kitu ya kwanza wanafanya wakipanda jukwani wakichukua microphone ni kama mnanijua mimi Mheshimiwa Anthony, mnanisikia? Hii inafanya hii. Inafanya. Alafu kumbuka wale mheshimiwa mzungu alienda straight. Alienda straight. Thank you so much, I love Tanzania. God bless you. Amekaa. Waheshimiwa wote wa Kenya, wa Tanzania, wa Nigeria wote wako same. Akiamka umempa muda ngapi? Umempa 2 minutes, ndio? Ni kama wacha nisimuenjoy juu huyu amenipa hela. Wacha nikate hapo. Ila wewe bro, nani amenipa hela hapa? Hebu amka bro. Nani amenipa hela hapa? Sitaki mconfuse show yangu. Nachekesha watu, mnanipa hela. Sasa kama wale wako na hela hapa, tulete kwanza. Bro, I was celebrating you mazi. You're doing a good job. Na mimi pia nilikuzwa na Churchill. So nikija Tanzania nikipata watu kama wewe nashukuru sana. Na unafanya very this, tumkuze tafadhali wa viongozi ya. Nimekutizama pale hivi unafanya kazi poa. You look, wewe you are a professional MC. Ushaelewa? Unaona? Hapo makofi yake. Kule kwetu kwa Wajaluo, unajua kwetu ukikuja kwetu kila mtu ni MC. Kwetu mashambani kule kijijini, ukikuja harusi mheshimiwa, harusi ya Wajaluo, ukikuja wewe Tamba, unaitwa Tamba sivyo? Ukidhani wewe ndio MC, kila mtu ni MC kwetu. Hebu jifanye hii ni harusi, wewe unadhani wewe ndio MC. Kila mtu, mjomba, shangazi, kila mtu yote ni MC. Hii ni harusi, unadhani wewe ndio MC. Kuna kwanga na mjomba mmoja yuko tu pale tu.
Mabibi na mabwana, tunapoenda kuanza sherehe yetu ya siku leo kwenye usiku wa Mr. and Mrs.
Wale watoto tuondoke pale. Tuondoke pale. Tuwe na heshima tafadhali. Endelea.
Na tayari msafara wa kwanza wa maharusi wetu umekwisha ingia, na sasa Mr. and Mrs. Phil.
Wewe, hiyo keki ni ya watu kutoka Dar es Salaam. Hiyo keki ni ya wageni tafadhali. Watu wa nyumbani tumchague mtu mmoja ataonja wapigie story. Endelea. Wewe, tusiende kwa hizo choo za wageni, twende kichakani. Bro, nakubig up tu maze, unafanya job poa. Tumpige makofi tafadhali. Alafu pia kuna wale ushaona wale MC saa zile pastor ana preach, injili imeshika, roho imeshuka, mtu ako karibu kuokoka, saa zile pastor imeshika, wale wanaharibia pastor. Hebu jifanye unahubiri. Kuna wale watu sana sana kwa kanisa, jifanye unahubiri kabisa.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu anakwenda kutenda muujiza kwako wewe dada uliyepiga gelegele sana. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Endelea kuhubiri. Umeishi.
Neno la Mungu linasema yeyote yule atakayeamini kweli, na hiyo kweli itamweka huru. Kweli. Kweli.
Samahani, pastor ataendelea, yangu ni kidogo tu. Wanawake women ministry tupatane nje. Alafu sijaelewa Tamba, sijaelewa mbona wakikuja wanakuja hivi. Tunakuona wewe, tunakuona. Tunakuona uko jukwani. Bro, I just wanted to celebrate you today maze. Nitakuinvite Kenya, Nairobi, kuja ufanye job poa, sivyo? Kuja ufundishe watu. Mimi natoka kwa familia ya my MC. Hata grandfather yangu alikuwa MC, ila hajui kutumia microphone. Ukimpatia microphone anatumia hivi. Wale watu ambao unajua kwa wale wengine kwanza ninyi wote hakuna hata Sawa bwana. Uchumi kwetu mbaya sana. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Haya, toa ndugu. Toa ndugu.
Toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako.
Paka. Toa ndugu.
Toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona
Toa ndugu. Hallelujah. Hallelujah. We, kamera unachukua hii.
mfukoni mwako.
Kamera chukua hii. Toa ndugu.
Toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Kamera nacho wewe. Ubarikiwe sana mwanadada. Umeombea Bwana miaka mingi. Barikiwa na Bwana. Security, toa huyu hapa. Security, hii ni nini bwana? Toa ndugu.
Toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako.
Moja nacho wewe. Nakuona mpaka uchumi mbaya Kenya. Toa ndugu.
Toa ndugu ulicho,
We pilipili, bado unanilipa, bado unanilipa, usiseme unilipi. Toa ndugu.
toa ndugu,
Toa ndugu.
toa ndugu,
Naomba kikapu tafadhali. Toa ndugu.
toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako.
Ulicho nacho mpaka moyo mwako. Ai wewe. Tupige makofi huyu ndugu yangu. Yuko sawa. Sawa. Hata wanaongea Kiingereza. Oh my God. It's taken a toll on me. Chup chup, hata anaweza drive. Wale wanakunywa vitu cheap wakiamka hapa tutawaona. Kwanza wale wanakunywa tutawaona mkiamka. Alafu wale watu wa bia wanakuwa na paranoia. Wako nimekukosea. Wewe naona unakunywa wine, ya? Naona unakunywa wine. But Wakenya wangapi wako hapa ndani tafadhali? How many Kenyans? You are Kenyan. And you? You're lying. Okay. Your Kambas. Nice, nice. Alafu shida wa Kenya ni nini? Baadaye kitu kingine nataka kushukuru wa Tanzania ni hii. Video zenyu, video nyinyi wa Kenya, wewe Mkamba, umeona video za Tanzania? Umeona video za Alikiba? Umeona video za Diamond? Umeona iko na kama 200 million quality, yeah? Hebu nani anajifanya kama Vixen hapa? Njoo mpenzi. Tumpige makofi. Njoo. Anaitwa nani? Nelly, njoo, njoo basi. Atupige makofi Nelly. Njoo tupige makofi. Njoo uchukue hizi hela. Njoo, njoo. Natafuta msichana mmoja atakaa kama Vixen hapa. Mkamba njoo, Mkamba njoo. Njoo Mkamba. Njoo. Njoo, njoo. Shikilia. Tupige makofi tafadhali. Uko sawa, wewe ni mrembo. Wewe ni mrembo sana.